Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo nakukaribisha katika kipindi cha Wito Wangu. Ikiwa katika nyumba mama kabisa la masista wa wadada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, jimbo kuu la Dar es Salaam, hapa Mbagala Spiritual Center. Nipo naye Sister Rosemary Hassan Kwepete ambaye siku ya leo basi atatusimulia mengi kabisa kuhusiana na wito wake katika kipindi chetu hiki cha Wito Wangu. Sister, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikukaribishe basi utufungulie kipindi chetu kwa sala.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya wito ambao umetujalia. Tunakushukuru kwa wale wote ambao wametusaidia na kutusindikiza katika wito huu. Tunaomba uwe pamoja nao, na muda huu tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika kipindi hiki, ili yote tunayoyafanya yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Sister Rosemary, mimi nianze hapo tu linapoanza jina lako, Rosemary Hassan Kwepete. Pengine mtazamaji angependa kusikia kidogo kuhusiana na hili jina linalofuata, Hassan Kwepete. Unaweza kutuambia kidogo?
Ndiyo, ninaweza kuambia. Rosemary Hassan Haji Kwepete, namaanisha kwamba babangu mimi ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimetokea familia ya Kiislamu kwa upande wa baba.
Ndio.
Yes.
Na katika upande wa baba, ina maana mama ni Mkatoliki.
Mamangu ni Mkatoliki.
Ndio.
Ndiyo.
Na maisha ya baba na mama ilikuwa ni maisha ya pamoja au ilikuwaje mpaka wewe ukaamua kuingia shirikani na kuzama kabisa katika dini ya Katoliki?
Aha, maisha ya baba na mama huko mwanzo nadhani hawakukaa pamoja baba na mama. Ni enzi ya ujana.
Ndio.
Walifahamiana wakiwa vijana, basi wakanipata mimi katika hali hiyo ya ujana wao. Ndio, ila hawajawahi kukaa pamoja.
Na mama ndio alibaki na kuishi na wewe maana yake.
Ndiyo, ina maana mama ndiye aliyenilea mimi. Ndiyo.
Tangu udogo wako mpaka kukua.
Ndiyo, kwa sababu nimezaliwa mwezi wa 11, nimekuja kubatizwa mwezi wa 12.
Oho.
Ndiyo.
Na ukabatizwa kwa jina hilo la Rosemary au Rosemary ulikuta ndani ya shirika?
Nimebatizwa kwa jina la Rose. Rosemary hili nimepewa huku utawani.
Aha, kwa utawani waliongeza ile Mary pale mbele.
Ndiyo. Ndiyo, nimeongeza Mary, yaani ile wasiseme kwamba mimi dada Maria Rosemary, nikasema wakaanza tena Mary, hapana, nikasema moja kwa moja subiri mimi niseme tu dada Rosemary.
Oho, na baba anafahamu kwamba mwanangu Rosie yupo shirikani na ni mtumishi wa Mungu katika shirika la wadada wadogo.
Ndiyo. Yaani baba yangu ni Muislamu lakini ni mfano, ananipenda.
Ndio. Ndio.
Na nikienda nyumbani anafurahi sana kuniona mwanaye.
Oh.
Anambia sister njoo, tunatembea pamoja, yani anaona kabisa ni fahari kuwa na mtoto ni sister.
Kwa kuna siku ambayo ulitembea umevaa kilemba chako na kanzu yako, na yeye akawa amevaa kanzu yake na fimbo yake, labda mkatembea pamoja mmeongozana.
Yaani hana shida kabisa, tunaongozana kabisa, hana shida na anafurahi na anambia mwanangu nifundishe salamu Maria baba yetu atukuzwe na mimi nisali. Basi namfundisha naye anafurahi.
Na hawa Kwepete ni watu wa wapi?
Kwepete wao ni watu wa huko mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Mimi ninatokea jimbo la Tunduru Masasi.
Ni wa kabila gani hawa?
Aha, sisi ni Wamakua.
Makua.
Ndio.
Oho. Hongera sana, mimi nikupongeze na watazamaji wetu leo nafikiri wanafahamu na wanafurahi sana. Leo niko na Sister Rosemary Hassan Haji Kwepete na kipindi chetu ndipo ambapo kinaanza kabisa na hatuna mengi sana, tuingie tumfahamu sister wetu. Sister, hebu tuambie tangu kuzaliwa, malezi ya wazazi, masakramenti, hata baadaye unapopata hamu na kujiunga na shirika. Hebu turudishe nyuma kidogo, ni miaka gani hiyo?
Aha, asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mimi
Kuzaliwa kwako na malezi, Sehemu ambayo ulipita ukasoma pengine malezi na elimu ya msingi mpaka tunafika sasa unaanza kuingia shirikani.
Aha. Malezi, mimi nimepata malezi kama nilivyokuambia huko mwanzo kwamba nimepata malezi sana sana kwa upande wa mama.
Ndio. Ni mwaka gani sasa mama anakuleta duniani na watu wanafurahi wote kwa pamoja?
Aha, nimezaliwa mwaka 1992.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu mwezi wa 11 ninatimiza miaka 30.
30 kamili.
Yes, kamili.
Hongera sana. Mimi ngoja nikupongeze kabla birthday haijafika.
Asante sana.
Tena ngoja nikuimbie kabisa happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear sister, happy birthday to you. Ni tarehe ngapi umesema? Tarehe ngapi umesema?
Ni tarehe 12 mwezi wa 11.
12 ya mwezi wa 11.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi natumai itakuwa imekwisha fika. Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Asante sana.
Ndio, he? Mama anafurahi, 92 mtoto anafika duniani na tokea hapo unapata malezi ya familia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, hebu tupitishe toka hapo, nini ambacho kilifuata baada ya kuzaliwa?
Baada ya kuzaliwa, mimi nikiwa mtoto mdogo kabisa, yani mimi nilipenda sana kulea watoto wenzangu.
Ndio.
Kwa sababu kule nyumbani unakuta watoto wanaachwa na wazazi wao, wanakimbilia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninawakusanya watoto, ninakaa nao nyumbani kwa mama. Kwa hiyo utakuta chumbani kwangu mimi kuna watoto karibia 6, kitanda kimoja. Kwa hiyo mimi nikiona watoto wamezidi, basi mimi nalala chini, alafu watoto wale ninawaweka hapo kitandani, kama shuka ni moja basi nitawafunika wao, mimi nitakubali nikae chini, nilale chini pale, basi wao wafurahi. Kwa hiyo nilikuwa na kitu cha mtindo huo.
Hapo ilikuwa uko na miaka mingapi au ulikuwa darasa la ngapi?
Hapo nilikuwa darasa la 5.
Ndio.
Kwenye darasa la 5 hivi ndo nilikuwa zaidi nafanya hivyo.
Huko huko Tunduru Masasi.
Huko huko Tunduru Masasi. Kwa hiyo mara nyingi pia mimi ni kinyozi. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa ninawanyoa
Oh. Kwa kumbe leo ninaweza nikapata huduma ya kunyolewa nywele.
kabisa. Baada ya kipindi nione nikunyoe, ndio ndio.
Ehe. Ulikuwa kinyozi.
Ndio nilikuwa kinyozi, kwa hiyo mara nyingi nilikuwa ninawanyoa watoto. Alafu ninawaogesha kwa wale watoto wadogo, alafu nawapeleka kwa wazazi wao. Kwa wale watoto wa kike pia ni msusi. Kwa hiyo nilikuwa ninawasuka mitindo mbalimbali, wanafurahi, na pia vile napenda kupamba pamba, kwa hiyo nilikuwa nawapaka wanja, eleni naenda kuwanunulia nini, basi watoto wakawa wanafurahi sana.
Oh. Ah.
Kwa hiyo nimekaa na watoto pale muda huo mrefu na mama hakuona shida kuwalea wale watoto.
Watoto.
Sasa kutokana na ile hali, kwa hiyo majirani wanakijiji wakawa wananiita Mama Latifa au Mama Alua. Hao watoto niliwalea kwa miaka 5 mpaka
Ah. Ni majina yao hao, Latifa na Halua.
Latifa na Alua ni watoto ambao nimewalea kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ndio, mpaka nakuja utawani nimewaacha nyumbani.
Oh.
Ndio.
Na mama alikuwa anaitwa nani?
Mamangu mimi anaitwa Harriet Philemon Filipo.
Oho.
Ndio.
Na katika karama ambayo wewe ulikuwa unaona unaifanya na kuwalea watoto wa wengine na kujisadaka wewe mwenyewe, tokea hapo uliendelea na hatua gani kabla ya kuingia shirikani? Sababu kipindi hicho ulikuwa bado mdogo, mwenye miaka mwenye uko darasa la 5. Kwa maana baada ya kumaliza la 7 ndio kuja kujiunga na shirika, au kuna hapa kuna sehemu hapa kidogo umeniacha?
Ndio. Aha, sawa. Alafu pia hapo hapo nikiwa mtoto mdogo hivyo, nikiwa darasa la 5 nilikuwa mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu jimbo la Tunduru Masasi.
Wacha we.
Kwa hiyo nimekaa mwenyekiti kwa miaka 5.
Hebu ngoja kwanza. Mtoto Mtakatifu wana salamu yao na nahisi salamu yako, sauti yako inafanana na, hebu tusalimu kwanza.
Ndio.
Mimi nitaitikia kwa niaba ya watoto. Tusalimu mwenyekiti wa jimbo la Tunduru Masasi, Mtoto Mtakatifu. Hebu tusalimu kwanza. Tukumbushie enzi hizo.
Ah, sawa sawa. Tunasema kwamba Utoto Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, tumeupata, tudumishe haki na amani.
Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na
Basi kweli, kweli ulifaa kuwa mwenyekiti.
ndio ndio, kabisa.
Mwenyekiti wa jimbo kuu, mwenyekiti wa jimbo la Tunduru Masasi, Mtoto Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Toka hapo
Toka hapo, baada ya hapo ndo nilipomaliza darasa la 7 sasa. Nikaanza safari ya wito, kwa sababu Kusikia wito, nilikuwa nasikia wito toka mtoto mdogo.
Ndio.
Hasa pale nyumbani wanaoishi pale ni mablaza na mapadre wa shirika la Mungu Mwokozi SDS.
Ndio.
Kwa hiyo mara ya kwanza nikiwa mdogo hivi wananiambia, "We mtoto unapenda kuwa nani?" Naambia, "Ah, mimi napenda kuwa sister." "Unapenda kuwa sister?" Sasa wananitania, "Mimi nakutafutia mvulana kuoa." Naambia, "Hapana, mimi nataka kuwa sister."
Hapo uko darasa la ngapi?
Niko kadogo tu kwenye darasa la tatu hivi la pili.
Ah, uko bado mdogo sana.
Kwa hiyo wakati yani kama wananijaribu nikiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye ikaendelea hivyo hivyo, nikawa nawaambia nataka kuwa sister, lakini nilipofika darasa la saba sasa ndo wito ukapamba moto.
Mm.
Sasa nikaenda kwa faza, nikamwambia faza, mimi najisikia wito wa kuwa mtawa. Akasema kweli?
Mm.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa utanii? Nikamwambia kweli mimi nilikuwa sitanii. Akasema sasa tunafanyaje? Basi palikuwa na faza mmoja alikuwa anaitwa Faza Sayoni,
Nani? Ndio.
shirika la Mungu Mwokozi HCDS. Yaani kwa kweli mimi hili shirika ninalishukuru kwa moyo wangu wote kwa sababu yani walinisaidia sana. Kwa wa Salvatorian, shirika la Mungu Mwokozi, yes.
Wasalvatoriani hao. Ndio. Mwokozi. Mhm.
Kwa hiyo sasa yule faza alikuwa ni faza mnovisi master, alikuwa anaitwa Faza Hauson Kamgisha.
Mm.
Kwa hiyo akamwagiza Faza Sayoni kwamba tunaomba hawa watoto wanasikia wito, kwa hiyo tunaomba uwafundishe namna ya kuandika barua. Basi faza akatuita, akatukabidhi kwa Faza Sayoni, basi akatuambia kwamba tuandike barua. Akatuelekeza. Tuliandika barua mashirika matatu, ambaye ilikuwa shirika la Kilimanjaro, shirika la Mtwara kule wale wa Mkombozi.
Mm. Wandanda. Au ndio, ndio.
Kule Mtwara. Basi tulivyoandika zile barua, yule faza akawa ametuambia, mnajua nini wanangu? Hizi barua inabidi muandike mwandiko mzuri. Yaani mzuri, msiandike tu mwandiko sijui. Masista wanapenda usmart, andika vizuri.
Mhm.
Ukiandika tu vibaya wanaweza wasikupokee.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunaandika, yani tunalemba, anakuja anakagua. Tukikosea tu kidogo, hii haifai kabisa, masista sio kama hivi. Yaani waandike.
Kama nakuona msusi ulivyokuwa unaweka weka na wanja wanja kidogo kwenye barua.
Nakwambia ndio.
Mhm. Mm.
Basi ndio baadaye tukaandika zile barua tukazipeleka. Sasa akasema tusubiri majibu ya darasa la saba kwanza, alafu baada ya kupata yale majibu ya darasa la saba ndipo tuone kwamba tunaendelea na shule au tunaenda utawani.
Au hapana.
Basi majibu ya darasa la saba yakafika, majibu yakatoka tuseme. Yalivyotoka majibu ya darasa la saba, tulikuwa mimi nazungumzia wawili kwa sababu tulikuwa mimi na mwenzangu.
Mm.
Mwenzangu alikuwa anaitwa Christina. Kwa hiyo tukawa wote wawili tumefaulu shule ya msingi na Kapanya.
Mm.
Kwa hiyo tulivyofaulu vile tukaenda kwa wazazi wetu tukawaambia kwamba tumefaulu shule ya msingi na nani na Kapanya. Wakasema sawa, tunamshukuru Mungu. Mimi familia yangu wakaitisha kikao.
Mm.
Walivyoitisha kikao wakasema kwamba sasa mtoto amefaulu, na sasa hapo ndo nimepata matokeo ya shule ya sekondari, yani nimefaulu pale na Kapanya, ndio.
Ni msingi sekondari sasa hiyo. Ah, okay. Nakapanya ndio.
Sasa ndo wazazi sasa wakakaa kikao ili waone namna yani kunipa mawaidha na nini kwa ajili ya kuanza shule ya sekondari.
Shule.
Basi wakaniita usiku kikao cha familia, wakasema kwamba tunajua kwamba umeandika barua ya kwenda utawani, lakini umefaulu shuleni kwanza. Kwa hiyo tunaomba uende shule, na sisi hapa tushaandaa mahitaji na kila kitu, unapaswa uende masomoni.
Mhm. Ni shule. Shule. Mm.
Mimi nikaanza kulia. Nimelia, nimelia. Sasa unalia nini? Nikamwambia mimi nishaandika barua, na hapo tayari faza ameshasema kwamba hawa majibu yameshatoka, mmeshakubaliwa.
Mm.
Kwa hiyo amesema hata kama mkiwa darasa la saba mnakubaliwa kwenda nani shirikani.
Shirikani.
Nikamwambia mimi si nimewaambia kwamba faza ameshasema kwamba nani niende shirikani.
Mm.
Nyinyi mnaniambiaje mimi niende sekondari?
Shangaa.
Mimi nitasoma tu nikiwa sister, naombeni niende nani?
Mhm.
Niende huko nani shirikani, mimi nataka kuwa sister, mnanichelewesha. Kikao kikakaa pale sasa, wazazi wakawa wanielewi, ndugu wanielewi, wengine wanajua sasa huyu mtoto ni wa aina gani asiotaka kusoma.
Mm.
Basi baba akasema wewe hivi unajua utawa wewe? Siku hizi watu wanasoma, wana elimu zao, unaenda kuwa utaenda kuwa mgeni wa nani wewe?
Mhm.
Nikamwambia hapana, faza ashasema nimekubaliwa na darasa la saba. Akasema huyu hapa cha kufanya tufanyaje? Tumpe muda atafakari kwanza. Basi wakaniacha. Akaniambia basi nenda kwa huyo nani father, wewe father uso, nenda kamwambie.
Nikaenda kwa Father. Nimefika kwa Father Auson Kamgisha, shirika la Mungu Mwokozi. Nimefika pale, Rose mbona unalia? Maana nimefika tu naanza kulia moja kwa moja. Nikamwambia, Rose mbona unalia?
Mm.
Nikamwambia nyumbani wananiambia niende sekondari. Akasema sasa hiyo ndio sababu ya kulia? Nikamwambia ndio Father. Kwa hiyo hutaki kusoma? Nikamwambia mimi nataka kusoma, nimefaulu vizuri, lakini nataka kwenda kuwa sister kwanza, nivae ile shela, alafu mimi nitakuwa nani tu, nitaenda huko shuleni. Akasema hapana mwanangu, utawa ni shule kwanza, usome kwanza.
Mhm.
Siku hizi dunia imebadilika, wanahitaji watu ambao wamesoma.
Soma.
Nikamwambia wewe ndio umeniambia kwamba watawa, umeniambia kwamba wamenikubalia.
Saizi anakukatalia.
Mimi hapana Father, mimi nataka kwenda usista.
Mhm.
Kasema hapana, nenda utafakari. Nikaenda kanisani.
Mhm.
Nenda kanisani pale nikamwambia Mungu, mimi nataka kuwa sister, mimi usiwakubalie hao watu wanaoniambia mimi niende sekondari. Nikalia pale, nikasali, nikasali, nikarudi kwa Father. Father akaniambia kwamba ninakupa walau wiki 2, nenda katafakari. Ila mimi wazo langu nenda kwanza ukasome.
Kasome.
Sio usiharakie, maisha yapo.
Mm.
Sasa unaharakia kitu gani? Basi nikaenda nyumbani nimetafakari. Baadaye wakanituma wakaniambia niende sekondari nikachukue fomu.
Soma.
Basi nikaenda sekondari, nikaenda kuchukua fomu, nikaja nyumbani, nikajaza vizuri. Hapo ndo nipo kwenye wakati wa tafakari sasa.
Watafakari.
Basi nikakaa pale, niko na huzuni huzuni, mimi nataka kuwa sister, chakula kenyewe nakula tu kwa kudonoa donoa tu, sina amani, washanikatalia, nataka wanipeleke shule na mimi shule nataka nikasome huko huko usista huko huko, nataka kwanza nivae shela.
Mm. Mm.
Basi nimekaa pale, baadaye siku zilivyoisha, basi nikarudi kwa Father. Nikamwambia, kwa sababu pale nyumbani kama nilinuna hivi, yani nilikuwa yani naona kama hawanielewi.
Ilikuwa sio wewe kabisa. Eh.
Kwa hiyo basi nikaenda kwa Father, nikamwambia Father, nimetafakari lakini bado mimi nataka kwenda utawani. Unataka kwenda shirika gani? Maana akasema nishampa muda na bado hataki. Basi akaniuliza nataka kwenda shirika gani? Nikamwambia nataka kwenda Mkombozi. Nataka kwenda Mkombozi? Ndio. Haya sawa, nitakujibu. Haya. Father akawasiliana na wale masista wa Mkombozi, kwa sababu mashirika yote mawili tulikubaliwa, lakini mimi nilipenda zaidi lile la Mkombozi.
Mhm.
Basi baada ya kusema hivyo Father nikawa najisikia sasa furaha kwamba Father amekubali na nini na nini. Basi nikarudi nyumbani nina furaha nini. Baadaye akaniita Father. Alivyoniita kule nani misheni, akaniambia kwamba nimeshaongea na sister, sister amesema kwamba sawa, lakini kama umesema sekondari hutaki, unataka utawa, basi nenda shule ya VETA ukasome.
Mm. Mm.
Nikamwambia VETA miaka mingapi? Akasema 2. Wapi? Huko huko kwao. Nikamwambia kwao? Kwa masista? Ndio. Nikamwambia hapo sawa, nipelekeni tu. Basi nikaenda kuambia nyumbani, nimeambiwa naenda VETA, siendi sekondari, naenda kuwa sister sasa hivi. Aya, basi nikatoka pale nikafanya process sasa za kwenda kule VETA. Kwa hiyo sasa wao masista Luagala ni sehemu yao ya malezi ambako kulikuwa na hiyo VETA.
Mm. Mm.
Wakasema basi tusimweke hapa Luagala, atachoka.
Mm.
Kwa hiyo tumweke kwanza, tumpeleke Nanyamba, ili baada ya kutoka Nanyamba nirudi Luagala kwa ajili ya hayo malezi. Basi nikatoka pale nikaenda Nanyamba. Tulikuwa wawili, mimi na Christina.
Ndio.
Tukasoma miaka 2. Kwa wale masista wa Mkombozi wakawa wanakuja, wanatutia moyo, wanakuja Jumapili, Sister Rose. Yani sasa wakawa wamebadilisha jina, wakawa wananiita sister. Nikawa nafurahi. Naitwa sister.
Hapo bado hujavaa shela.
Sijavaa mwanafunzi, si washaambiwa nataka kuwa sister.
Mm.
Kwa akaniita Sister Rose, mimi nafurahi, wanakuja, wananiletea chocolate, wananiletea pipi, wananipeleka kule kwao. Unajua kule nyumbani hamna magorofa, napanda kwenye magorofa yao kule.
Mm.
Sasa na enjoy.
Huku kwetu Tunduru Masasi magorofa hakuna.
Hamna na kapanya pale, hamna magorofa ise.
Mhm.
Basi nikawa nafurahia hivyo.
Mm.
Wakanilea vile. Sasa kule chuo bwana, kule maisha magumu. Kwenda kuchota maji ya kumwagilia bustani, unapandisha mlima mkubwa, unaenda kule, kwani nilikuwa nachoka.
Mm.
Kwenda shambani kulima milima miwili, unatembea, unatembea kabisa, unaenda unatembea na mikono hivi, mlima mkubwa, alafu ukirudi kuna ambao bebe mzigo wa kuni kichwani. Nikawa naona maisha magumu, ukirudi kule shuleni makande, makande ya kunde sijawahi kuona. Basi nikawa naona maisha magumu, lakini tumaini langu moja tu kwamba nataka kuwa sister, nikimaliza tu hii chuo hiki naenda kuwa sister. Basi nikawa navumilia hivyo hivyo. Siku nyingine wenzangu wananichukua tunaenda maporini kwenye misitu huko kwenye nyumbani kule tunatamka tunaita mafukutu. Yaani sehemu zile za vichaka vikali tunaita mafukutu.
Mm. Mafukuto.
Kwa tunaenda huko tunaenda kuchimba mizizi inaitwa ming'oko. Ming'oko ni nani? Ni jina la kule Mtwara kule wenyewe wanaelewa hiyo ming'oko.
Mm.
Kwa hiyo mara kwanza nilikuwa naona chakula kibaya, lakini baadaye yani hata sasa hivi nikionaga siwezi kuvumilia huko barabarani. Nanunua ile ming'oko.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yakawa hivyo, nikawa naona magumu, lakini baadaye tumaini langu lile likanitia nguvu. Kweli nikasoma, nikamaliza, masista akawa ananitia moyo nini. Kwa hiyo nikawa nimefurahi. Baada ya miaka miwili nikarudi sasa nyumbani.
Mhm.
Nimerudi na kapanya, tumekaa pale. Father sasa akaanza mafundisho sasa. Akasema, wanangu, mnataka kuwa masista. Sasa njoni niwafundisheni jinsi wanavyopaswa kuwa masista. Haya, njoni hapa, pangeni meza. Mpange kimasista masista Msipange kama watu wa kijijini tena, nyie ni masista. Kwa hiyo tunapanga meza kimasista, masista anatufundisha ofisio, tunaenda kanisani, sala za kanisa.
Mm.
Anasema, yaani mimi hapa sasa hivi nyie ni masista.
Sasa hapo umerudi parokiani manake. Ilikuwa kipindi cha likizo au ilikuwa ni kipindi
Nimerudi sasa parokiani. Ndio tushamaliza masomo.
masomo?
Tushamaliza masomo.
Mm.
Basi anakuja anasema, we Sister Rose.
Mhm.
Haya, ukiitwa Sister Rose unaitikaje? Be mama. Haya, nakuita sasa. Sister Rose, be mama.
Hapo namuitikia paroko.
Namuitikia paroko sana, anatufundisha kwa masista bwana.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nasikia raha. Basi ndio hivyo akawa anatufundisha watawa, namna ya kuitika, namna ya kutabasamu.
Mm.
Anasema ukifika kwa sio unatabasamu kama uko na kapanya.
Mhm.
Unatabasamu kama uko Dar es Salaam.
Hebu tuonyeshe tabasamu la masista.
Kwa hiyo tabasamu la masista nitabasamu. Sasa unacheka ucheki hivyo.
Ah ah. Mhm.
Unacheka taratibu kisista sister.
Taratibu.
Kwa hiyo Father akawa anatuelekeza, tulienjoy Father Wilson, nashukuru sana kwa malezi yako, ninayakumbuka kwa kweli.
Mm. Mm. Zimemfikia. Natumai mkurugenzi wa nani mkuu wa shirika la Salvatoriani Father Michael Tesha atafikisha salamu hizi akiona kipindi hiki.
Ndio, ndio. Ndio. Asante sana.
Mhm.
Pia ninawashukuru sana shirika la Mungu Mwokozi kwa namna pekee.
Mm.
Kwa hiyo tulivyofika nyumbani pale baada ya malezi hayo, baadaye akasema sasa wanangu, kuna shirika moja linaitwa shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco, liko Dar es Salaam.
Mhm.
Mmekubaliwa Kilimanjaro, mmekubaliwa Mkombozi kama nilivyowaambia, na kuna shirika lingine linaitwa Dada Wadogo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nyie kaeni tafakarini, muone mnapenda kwenda wapi.
Kwenda wapi?
Tukamwambia sasa hilo shirika la Dada Wadogo lipoje?
Koje?
Father akaanza kutufundisha, akachukua kitabu cha Mtakatifu Francisco, akaanza kutufundisha maisha yake, namna zake alizokuwa anafanya, matendo yake ya huruma.
Mhm.
Nikiangalia vile alivyokuwa anawaponya nani, anawaponya nani wakoma na nini.
Anatibia wale wakoma. Ndio.
Sasa na mimi nikasema na mimi mbona nakusanyaga watoto nyumbani, ninawalea, mbona kama naendaendana na huku dada wadogo huku.
Mm.
Nikasema mimi nataka ile ile moyoni. Sasa hapo siwezi kumwambia kwa sababu amesema tutafakari.
Mm.
Kwanza mimi zile sifa alizozitaja tu moja kwa moja nikasema mimi ni hilo hilo dada wadogo. Basi baadaye tukaenda, kawaida alikuwa anatuambia nendeni kwanza kanisani mkatafakari. Tukatafakari, baadaye tukaandika barua dada wadogo. Tulivyoandika barua dada wadogo, tukaongea na sister mmoja anaitwa Sister Agnes, shirika la dada wadogo.
Mm. Sister Agnes, yes.
Akasema ongeeni na sister. Sister akawa anaongea sauti nzuri. Sasa akawa ameweka loudspeaker.
Mhm.
Akawa anasema kwamba sasa ongeeni na sister sasa mumsikie sister jinsi anavyoongea.
Mhm.
Basi akawa anaongea, watoto hamjambo, hatujambo sister. Yaani sauti, yani Baada ya kumaliza sasa kuongea, Father akasema mnasikia sauti ya kisista?
Mhm.
Kaambia ndio Father, tumesikia. Akasema sawa.
Ndio.
Basi tukalipenda pale nini, tukaandika barua, tulivyoandika barua tukakubaliwa. Sasa wakatupatia fomu ya kujaza ile kwa ajili ya kucheki afya na nini, tukacheki.
Mhm. Hapo shirika maanake lishakubalia mpaka napata fomu ya kucheki afya.
Washatukubalia, na mimi nishavutiwa na ile sauti tamu ya sister.
Mhm. Mm.
Na nyumbani ilikuwaje?
Nyumbani nani father wa, yani baada tu ya kuanza sasa process za usista nini, father akasema nyie sasa mmeingia ndani ya kanisa.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunashinda misheni novisiati.
Mm.
Yeye father ni alikuwa mlezi wa
Oh.
novisiati.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunashinda kule na novisi, wanatufundisha kazi za kitawa, wanatufundisha mambo mbalimbali.
Oh.
Akatuambia kwamba tuende hospitali sasa, tukacheki afya, alafu tuandike zile fomu za kucheki afya.
Ndio.
Basi tukaenda, akatuambia kwamba hii hospitali ya Nakapanya hii msiende, ninawaandalia madaktari kutoka Tunduru mjini.
Mhm.
Kwa hiyo nendeni na miungo kesho asubuhi, muamke saa 11 muende na miungo mkachukua hivyo vipimo, nimeandalia madaktari kutoka mjini. Naona ninavyowapenda wanangu. Ndio baba. Haya, sisi asubuhi ile ametuambia saa 11 hapo, sisi tumekuja kuamka saa 12:30.
Mhm.
Tumeamka tumeenda stendi, subiri magari, subiri magari, hakuna gari inayopita. Kumbuka wale madaktari wametoka mjini kwa ajili ya kutuhudumia sisi, warudi hospitali kule mjini.
Hospitali kwa.
Subiri magari hayapiti, subiri hayapiti. Nikasema tuchukue bodaboda tuondoke nayo. Tukachukua bodaboda, tukachukua tukaondoka nayo. Tumeenda tumeenda, bodaboda ikaharibika. Imeharibika sasa tufanyaje? Tukaanza kuikokota, haiendi.
Mm. Mlikuwa mnaendesha wenyewe?
Hapana, tulikuwa na bodaboda mwenyewe.
Kwa okay. Mm.
Basi tukawa tumeikokota tumeikokota, baadaye ikawaka tena, tukapanda tukaenda. Tulifanya hivyo mara tatu, ilituharibikia njiani. Tumekuja kufika na miungo, unajua saa ngapi?
Mm.
Saa 4.
Usiku.
Tumefika saa 4 mchana.
Mm.
Yeah, sorry, ile saa 4 asubuhi.
Asubuhi. Mm.
Basi tumefika kule, faza alishawapigia simu kule na miungo, akamwambia hao watoto niliwaambia watoke saa 12, maana wale nani madaktari wakawa wanawasiliana na faza, wamefika bado, wamefika bado. Basi tulipofika pale tulimkuta blaza. Blaza aliachiwa maagizo kwamba wakishafika madaktari washarudi mjini tayari.
Mm.
Kwa hiyo wakifika watoto wafukuzeni, warudisheni nyumbani, waambie kwamba hakuna vipimo, madaktari washaondoka, turudi nyumbani. Kweli tumefika pale nani na miungo pale, tukafukuzwa.
Mm.
Njaa zinatuma kukokota ile bodaboda. Njaa zinauma, hatuna hela, hela yote kwa sababu tulipewa nauli. Sasa bodaboda unajua ina nani, nauli yake ni kubwa. Tumemaliza yote kwenye bodaboda, hatuna nauli.
Na kutokea baada ya sakata hilo sasa, hebu twende moja kwa moja. Shirika ambalo ulikuja kuchagua ni wadada wadogo.
Ndio.
Kwa sasa unaingia shirikani. Hebu twende moja kwa moja utupeleke sasa safari yako kutoka nyumbani na hatimaye kuingia shirikani unapoanza hatua ya kwanza kabisa ya malezi.
Aha. Sasa hapo kuna stori tamu hapo katikati.
Mhm.
Njiani sasa, kwa sababu tulivyotoka pale nani hospitali, tukaenda kukaa chini ya mti.
Mm.
Sasa tumekaa chini ya mti hatuna hela, magari yakawa yanatuacha. Yametuacha sasa tukawa na njaa. Tumetoka pale tukaenda sasa kwa mama mmoja, akatupa muogo mmoja tukala.
Mhm.
Sasa sisi hatukushiba. Tukawa tumeendelea na safari, tumeendelea na safari, tukaona tumechoka. Tulivyochoka sasa tukapanda juu ya mti ya mkorosho, tukaanza kulia.
Mhm.
Tumelia, tumelia. Baadaye tukasema tunafanyaje hapa, hata tukilia hamna faida, magari hatuyaone. Tukaendelea na safari. Tumetembea, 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 tumetembea. Tumefika njiani tukakutana na mtu ambaye ana baskeli, ni mkaka fulani. Sasa yule mkaka baskeli yenyewe ilikuwa mbovu mbovu.
Mm.
Basi mimi nikamwambia basi kaka, tunaomba utupakie kwenye baskeli yako. Sasa sisi tulikuwa vibonge, mmoja akapakiwa mbele, mmoja nyuma. Basi yule kaka tukaenda, yeye akaishia njiani. Baadaye akatupatia maandazi, andazi la 100 100, ni kipisi tu hivi kidogo, tukala, hatukushiba. Baada ya hapo sasa tukawa tumeendelea na safari, tumetembea tumetembea, jua kali, milima, miamba, nini, tukawa tumechoka. Tumefika njiani sasa, baadaye faza akawa anatoka paroko sasa, anatoka mjini.
Mm.
Ametoka mjini, tukafika akafika pale njiani akatupita. Alivyotupita sasa, baadaye nadhani Zamiri ikamua akasema hawa si wakina Rozi? Akaturudia tena, ndo akatuchukua akatupakiza kwenye gari, tukafika nyumbani.
Mm.
Tumefika nyumbani sasa, ile asubuhi tukaenda kwa fadha. Tumefika kwa fadha akatuambia mimi siwahitaji tena, Dada wadogo nishawapigia simu, wamesema hawawahitaji tena.
Mhm.
Kwa hiyo wito umeishia hapo, nyie tena sio masista, kwa hiyo mnaweza mkaenda kuolewa. Tukaanza kulia. Tumelia, tumelia, tukarudi nyumbani.
Mm.
Sasa hapa ni bado siku hizi tatu tuje Dar es Salaam kujiunga na shirika, ndo faza kashatukatalia.
Tatu. Mhm.
Tukarudi nyumbani. Tumekaa siku ya kwanza, tumeenda tumefukuzwa. Siku ya pili tumeenda tumefukuzwa. Sasa siku ya tatu mimi nikasema siendi kwa sababu faza ndo kesho anaondoka shirikani, anaondoka mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tayari basi usista ndo umeishia hapo. Basi mimi nikasema siendi. Nikakaa nyumbani, nikafanya usafi, nikadeki nyumbani kila kitu nini, ila sikufua nguo.
Mm.
Basi baadaye nimemaliza jioni jioni kwenye saa 9 hivi ndo nikatoka nikaenda misheni. Nimefika misheni ndo nikakuta mwenzangu kashajaza fomu kila kitu, kwa sababu baada ya kurudi kule na miungo tulienda kumuomba ushauri baba paroko. Tumefika kwa baba paroko kule, akatuambia kwamba nyie cha kufanya nendeni hospitali na Kapanya muende mkajaze hiyo fomu, alafu mkishajaza faza atawaelewa, atakapobadilisha mawazo yake atawachukua. Basi akanani alivyotuambia hivyo sisi tukafanya vile. Kwa hiyo kweli mimi nilivyoenda pale kwa paroko, kwa yule mnovisi master, nilivyofika pale akasema fomu iko wapi?
Mm.
Nikaenda kuchukua nyumbani tu nikampatia. Akasema kweli wewe una wito. Yaani ningemaliza na huyu mmoja ambaye aliwahi kufika asubuhi, ningefunga mafaili yangu ndio ingekuwa basi na nisingeairisha. Kwa hiyo kweli Mungu ana mpango na wewe. Haya, tuanze kujaza fomu. Tukajaza, tumemaliza. Akasema mama yuko wapi? Mama yuko shambani. Na alishasema harudi, ashakasirika mama kwamba kwa sababu nimemuonyesha nia ile kwamba nataka kuwa sister. Sasa faza akashakata, akakasirika akaenda zake shambani.
Mm.
Ndugu wengine wote wameenda shambani. Akasema basi inabidi nifanyaje? Nimfuate mama shambani. Shambani ni porini, msituni mbali. Kabidi niazime baskeli. Kazima baskeli, nikawa naelekea shambani. Nimefika shambani, sisi kule shamba la mpunga tunaita madimbe, tofauti na huku sijui wanaita nini. Mimi nishazoea kwetu kwamba madimbe.
Mhm.
Kafika dimbeni, tafuta mama simuoni, tafuta ndugu simuoni. Baskeli imeniharibikia.
Mm.
Nikiita mama, nasikia milimani sauti inaita tu.
Inaita. Mm.
Hakuna mama, hakuna ndugu yoyote. Inaenda saa 10, niko katikati ya msitu. Nifanyaje? Baskeli imeharibika. Basi nikasema basi labda atakuwa shamba la mahindi, sijui niende. Njiani sasa, kinjia kidogo ni msituni, saa nyingine unaona nyoka anapita huyo, unashtuka sababu niko mdogo kipindi niko darasa la 7, ukiniangalia sasa hivi nazungumzia miaka 10 iliyopita sasa hivi.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa katika hali kama ile, baskeli ile ilikuwa mbovu, ni ya kuikokota, miguu yote ilikuwa midamu inachuruzika kwa sababu ya mikwaruzo, maana saa nyingine inanikwaruza vidudu na nini misituni kule.
Mm.
Basi nikaenda nikaenda nikafika shambani. Nimefika shambani nikawa naita mama, mama, mi Rose, Faza kakubali kuwa sister. Mama, nalia nalia nalia, mama hayupo. Nimelia, sasa mimi nifanyaje? Nikaacha baskeli chini na mwenyewe nikakaa chini nikaanza kulia kwa sauti. Mama wewe uko wapi mwanao, mimi nataka kuwa sister mimi. Nalia nalia.
Mm.
Sasa nilivyolia vile muda mrefu nini, sasa mimi mbona sasa hivi nafika hii saa 10 niko katikati ya msitu na kule nyumbani ni tembo, simuoni mtu yoyote katikati ya msitu, niko peke yangu, hakuna mama, hakuna baba, hakuna mtu yoyote ninayemuona.
Mhm.
Sasa narudije kijijini? Na kijijini ni mbali, baskeli imeharibika, nikiiacha ni ya wenyewe, watanidai au mama atapata gharama, nifanye nini? Kachukua baskeli nikasema Mkristo shika moyo, nataka usista Nikachukua baskeli nikawa naelekea sasa kijijini.
Mhm.
Nimefika kijijini na nimeenda sasa, kumbe kule njia ninakoelekea ndio mama na ndugu wapo kule. Sasa mimi njiani nikawa naendelea kuita mama, mimi Rose, Faza kakubali kuwa sister. Nalia hivyo, nalia nalia nalia. Sasa baadaye nilivyoita mara mwisho mama, sasa kule kwa nyumbani mkiwa shambani wanaitika uu. Hapo nikasema mama yangu ni mama. Nikahangaika nikasema kweli ni mama ameitika. Mama, we ni mama Rose? Ndio. We Rose njoo huku.
Mm. Mm.
Nikaenda nikakutana na mama, nikamkumbatia. Mama analia, mimi ninalia.
Mhm.
Nini mwanangu?
Father akasema niende Dar es Salaam kesho. Kwa hiyo anataka wewe uende nyumbani ili mkawasiliane na Father kesho niende Dar es Salaam, amekubali mimi kuwa sister. Akasema kweli? Kasema kwamba ni twende nyumbani. Haya. Tukaenda kwa bibi na babu na ndugu pale nini. Wakafika pale sasa wakiniangalia macho yamevimba, wakiniangalia hali miguu mote, midamu mote nahangaika pale macho yote yani wote wakaanza kulia.
Miguu inatoka damu.
Wameeleza kama msiba lakini ni kama shukrani sasa wanafurahi kwamba mtoto wetu amekubaliwa kwamba sasa hivi Father ameshawasamehe, tayari fundisho wamelipata, sasa waende usista. Basi kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda na kule ni wanyama usiku na tembo, kwa hiyo akasema kwamba cha kufanya hapa sasa babu achukue mkuki na panga alafu atusindikize turudi kijijini. Ndio tukarudi kijijini, tukafika kijijini, tukaenda kwa Father. Father akasema basi kesho saa 10 mtaenda nani, tutaenda wote Dar es Salaam. Ndo saa 10 tukaanza safari ya kuja dada wadogo.
Kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hayo ndio ambayo alitokea mpaka kuja kuliona geti la nyumba mama hapa Mbagala Spiritual Center.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hebu niambie sasa, kati ya hayo yote ambayo umeelezea, tuambie sasa hatua ambazo ulianza kuzipitia mara baada ya kuingia shirikani.
Aha, hatua nilizozipitia tulianza na ukandidati ambaye ni hapa nyumba mama Mbagala. Baada ya ukandidati, ukandidati ni miaka 2. Baada ya hapo tukaingia upostulanti 2013. Baada ya hapo tukaingia unovisi. Enzi hizo ilikuwa ni makao makuu hapa Mbagala Misheni. Tulifanya unovisi miaka 2, lakini mwaka wa pili nilipangiwa utume. Nilifanya utume kwa Baba Kardinali Pengo kwa muda wa miezi 6 kama mnovisi.
Na hatimaye ukufanikiwa kuweka nadhiri hata za kwanza bado, au toka unovisi hapo ndo ukaishia hapo hapo kwa mnovisi?
Hapana, baada ya kuwa mnovisi basi 2016 tarehe 1 nikafunga nadhiri zangu za kwanza. Ndio.
2016.
Ndio.
Na ndipo unaishia au unatamani kuendelea zaidi ya hapo? Maana ninachofahamu masista huwa wana nadhiri za muda ambazo nadhiri za kwanza zinakuwa za muda, lakini baada ya muda pia wanafunga nadhiri za daima.
Ndio.
Wewe unahitaji kuishia hapo hapo?
Hapana.
Au urudi na kapanya?
Nakapanya tena kule nishaambia bye, mimi ni sister.
Maana bado wapo ambao walikuwa katika umri mdogo walikuwa wanajaribu kukuambia kwamba wamemwandaa mchumba.
Ndio.
Sasa pengine sasa hizi mchumba anaweza ameshakuwa, ni muda mwafaka wa kuweza kutoa mahali, utakuwa tayari.
Ndio. Ndio. Hiyo mahali ampe mwingine tu. Mimi Yesu tayari ashaniita.
Sawa, hebu tuone sister.
Ndio.
Umetuelezea sehemu ambazo pia ulipita katika kipindi cha majiundo, lakini hatimaye ukaweka nadhiri za muda hiyo 2016.
Ndio. Ndio.
Toka hapo hebu tupitishe na tuambie sasa ni wapi hasa ulipita katika utume baada ya kuweka nadhiri za muda.
Ndio. Asante. Baada ya kufunga nadhiri za kwanza, nilipangiwa utume nyumba mama Mbagala Mission kama mshonaji wa shirika wa nguo za kitawa, kwani nilikuwa nashona nguo za kitawa za shirika.
Ndio.
Baada ya mwaka mmoja nilipangiwa utume Msimbazi Center kama mkuu wa chuo cha Homecraft.
Oho.
Kwa hiyo nilikuwa mkuu wa chuo kwa miaka 3.
Kwa karama yetu ile ya ushonaji imekuja kufanya kazi huku mbele, eh?
Ndio, ndio. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoka Msimbazi kama mkuu wa chuo, sasa nikaja kwa Baba Kardinali, wakanipangia utume kwa Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambako nipo mpaka leo.
Oho.
Ndio.
Kwa mpaka leo uko katika nyumba ya Baba Kardinali ukifanya utume wa kumsaidia Baba Kardinali pale nyumba ya Kurasini.
Ndio. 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 Ndio.
Hongera sana kwanza kwa safari hii yote ambayo umenisimulia vizuri sana. Natumai anayetufuatilia katika kipindi chetu basi anafurahia yale ambayo yanaendelea.
Ndio.
Na sister, tumeona mengi na tumepita katika safari moja ndefu sana afu nzuri sana. Kutoka Nakapanya mpaka Dar es Salaam ni safari njema sana. Lakini Ndani ya safari hii tunafahamu changamoto ni wazi na haziwezi kukwepeka.
Ndio.
Je, pengine unaweza kutushirikisha walau chache?
Changamoto kubwa ambayo nimeipitia tuseme, unajua kuwa na mzazi Muislamu, baba.
Mm. Mhm. Mm.
Pia uelewa unakuwa sio sana, yani kwamba sister ni kitu gani?
Mm.
Hauolewi mwanangu.
Mhm.
Kwa hiyo mahali hamna, ndio baba.
Watoto hamna, hamna.
Watoto hamna, ndio baba.
Hata mkwe hana.
Mkwe ndio baba, hamna.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kumwelewesha kwamba baba ni 1, 2, 3.
Ah. Mm. Tatu.
Kwa hiyo inahitaji kuwa yani taratibu, baba iko hivi, iko hivi, iko hivi. Japokuwa baba yangu ni muelewa, lakini vingine haelewi kwamba sitakuwa na wajukuu.
Mm.
Alafu mimi kuzingatia ni mtoto wake wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo ilimwia ugumu.
Mm.
Lakini
Na vipi vijana wanakapanya ambao pengine mlikuwa pamoja na pengine walikuwa wanaangalia wakiwa na ndoto kwamba siku moja tutamuona mzee Hassan.
vijana nakapanya
Sasa ilikuwaje wao kuja, jamani binti Hassan ndio hivyo tayari ameshakuwa sister?
sio rahisi.
Au hawakuwepo hao kabisa?
Walinicheka.
Mm.
Kwa hiyo wewe uzai?
Mhm.
Kwa hiyo hauolewi kabisa au ina mume. Kumbuka kule kusini kule Tunduru ni Waislamu wengi. Kwa hiyo walikuwa wanielewi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakawa wananicheka wengine, wananilingishia watoto wao, lakini mimi watoto kwangu mimi nishajitoa sadaka. Kwa hiyo haikuwa changamoto. Lakini ukikaa ukitafakari hivi unasema, lakini baadaye unajipa moyo unasema tu mimi nishaamua.
Ukikaa ukatafakari hivi unasema hivi kweli naenda kuishi maisha bila mume? Alafu lakini baadaye unasema
Anasema nishaamua, wito ni wa kwangu, ninaupenda kwa moyo wote. Kwa hiyo ilikuwa inanitia nguvu ya kusonga mbele. Ndio.
Kingine pengine ni changamoto kwako, vazi lako ile unalovaa kila siku na muda wote mahali pote kwako haikuwa shida?
Yaani vazi nilikuwa nalitamani ili.
Mm.
Kasema hivi mimi nitakuja kuvaa kweli lile, nikawa kama yani kama dada fulani au Sister Agnes au nikasema
Mhm. Inabidi tumtafute Sister Agnes tuongee naye.
yaani Sister Agnes yani alikuwa chachu kwangu, nikimuona anapopendeza na vazi lake na nini, nitakuwa kama Sister Agnes au dada Andrea.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yani nilikuwa nilipopata ile vazi, yani haijalishi asubuhi, mchana, jioni, muda wote ninalipenda kwa moyo wote.
Mhm.
Ndio.
Na pengine changamoto nyingine, kwa sababu tunafahamu walikuwepo ndugu ambao walikuwa hawakubaliani kabisa na hilo, hawakuja kuwa changamoto katika maisha haya ya utawa.
Ndio. Changamoto ni daraja la kufikia mafanikio.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hauwezi kukosa. Kuna wengine watapinga, hivi huyu mtoto shule amekataa, watoto hataki, familia hataki.
Mhm. Mhm. Hataki. Mm.
Sasa mtoto wa aina gani? Alafu ukizingatia kuwa na Kapanya ndio nilikuwa mtawa wa kwanza. Kwa hiyo hawaelewi mambo ya usista usista sijui nini.
I say.
Kwa hiyo mimi ndo wa kwanza kuwa sister. Sasa mtoto aina gani? Kwa hiyo wakawa wanielewi. Wengine saa nyingine ndugu saa nyingine wanasema sasa yani nyingi, lakini mimi nikasema tu Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Mhm. Ndio.
Ukimtumainia Mungu kila kitu kinawezekana.
Ndio. Inawezekana. Hamna kinachoshindikana.
Ndio, ndio. Ndio.
Wapo mabinti wazuri sana ambao wenye mfanano kama wewe na wenye kupenda mambo ambayo uliyapenda wewe pia, hususi masuala ya makeup, wanja nini kidogo, na utandawazi wetu wa sasa.
Ndio. Ndio.
Wewe una maoni gani kwao katika hili swala zima la wito wa utawa?
Kwa kweli mimi nikijiangalia mimi kama mimi ninapenda mapambo, nilikuwa napenda heleni, nilikuwa na mikufu ya kila aina heleni.
Mhm. Yaani hilo nimekuwa nataka kusubiria kulisikia.
Yaani nilikuwa na furaha nikijiona nimejipamba wanja vizuri nini.
Mm.
Lakini vyote nikaacha nikamfuata Kristo. Kwa hiyo ninawashauri mabinti, wito huu ni mtamu, mzuri, unanoga.
Mhm.
Kwa hiyo karibuni sana mjisikie yani kwamba na nyie mmeitwa.
Ndio.
Sio mnasikia sauti ndani yenu mnasema mnaikataa. Hapana. Yesu akiwaita njooni mumfuate. Na wakaribisheni sana ndani ya shirika la dada wadogo.
Mwingine
Tumtumikie Mungu pamoja.
Maanake mwingine anajiuliza sasa, uzuri huu kweli nikaufiche katika kanzu? Mm? Inawezekanaje? Niachane na haya kweli yote ninayoyaona? Na siku hizi kuna vitu vizuri vizuri sana kwa wadada vinatoka.
Ndio, ndio.
Kwako wewe unaona kweli inawezekana? Maana kuna wengine wanahisi kama vile wanaishi wanaenda kuishi usista huko, hawana mpango wowote. Pengine wao Ni mabinti wa aina tofauti na sisi ambao tuko huku duniani. Hivi ni kweli kwamba kuna utofauti hapo?
Ndio. Unajua ukiwa huko duniani ukawa yani kama hivyo mimi nilivyokuambia nilikuwa na saa so ya hivi saa zile za kung'ang'aa, mikufu mizuri, eleni nini, kuviacha ndio.
Mikufu mizuri, nywele kidogo nyusi matinda.
Kwa hiyo sasa kuacha ni ngumu sana, lakini ukiacha utamu wake utaenjoy sana. Wewe jaribu siku moja, jaribu kuacha tu alafu mfuate Kristo.
Unanikumbusha Mtakatifu Teresia wa Avila.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndiye aliamua kuharibu uso wake na kumfuata Kristo, hakuona thamani ya uzuri wa uso wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Lakini pia tuangalie kingine. Umezungumza vingi sana sister, lakini kadiri ulivyokuwa unakizungumza mimi nilikuwa natamani nifike kwenye hili swali.
Ndio.
Vipaji na vipawa vyaonekana vimetawala katika uso wako. Nikikuangalia tu, sio hadi nikikuangalia najua vipo. Hebu nisaidie kuniambia vichache tu ili wengine waone fahari ya kuwa ndani ya wito.
Asante. Mimi cha kwanza kabisa, mimi ni mcheza mpira wa miguu.
I say.
Kulitokea na mechi moja ya masista hapa Dekania, nilifunga goli 3-0. Kwa hiyo nikanywa nikapewa zawadi ya champagne.
Ai, Tafutie mpira. Nitafutie mpira.
Ndio. Yaani mimi ni mfungaji kabisa, ndio.
Nitafutie kama upo.
Kwa hiyo sasa kipaji changu kingine pia mimi ni DJ. Kwa hiyo ninapiga mziki mara nyingi wananitumia kwa jimbo na shirika pia. Kwa hiyo ni DJ mzuri. Kwa hiyo hata kama naona sherehe yako lakini uwe sister au padre, sio unaniita ita tu kawaida.
DJ.
Uwe
Sasa mimi harusi yangu nikikuhitaji,
harusi yako nitakutafutia DJ. Ndio. Akihitaji nyimbo za kanisani nitampatia.
Tampigia.
Ndio.
Kingine.
Nyingine mimi pia ni mshonaji. Mshonaji mzuri, mpambaji. Nashukuru Mungu kanipa kalama ya kupamba rose. Napenda pia maua na ninapamba, namshukuru Mungu. Alafu pia ni mfumaji, kazi za mikono, kufuma vitambaa, mapambo ya ukutani na nini.
Ndio umeniambia hapa.
Ndio.
Umeniambia kwamba ulishai kukaa katika kitengo cha ushonaji wa kanzu zote za masista, wa wadada wadogo, zilikuwa lazima zipite katika mikono yako.
Ndio. Ndio. Ndio, nguo za mapade, kasula, alba, kasoko na vyote.
Ndio.
Karibuni, ninaweza nikawasaidia.
Aha. Oh, asante sana.
Ndio.
Kingine au vyote vimeisha?
Vingine vipo tu viache kwanza.
Ila nasikitika kupoteza kipaji changu cha upakaji wanja. Ulikuwa unawapaka watoto vizuri, basi huku tumuombe na mama mkuu kidogo. Masista wao wanapaka paka kidogo. Tuone uzuri mwingine kidogo wa ulimwengu huu
Hivyo tumeviacha sasa.
ili kumpenda Kristo pekee.
Yani sasa tuko kwa Kristo. Hayo mambo tumesema sasa tunayaacha. Unajua ni vizuri sana. Umefanya, yani umepaka, umefanya hivi na hivi. Sasa unasema ninaacha, naanza maisha mapya. Unapoanza sasa inakuwa ya raha sana.
Unanikumbusha historia nzuri ya Mtakatifu Agustino ambaye aliyaacha yote, lakini historia nzuri sana ya Mtakatifu Paulo aliyeongoka na akageuka akaamua kuwa mwema zaidi katika moto ule ule ambao alikuwa nao.
Ndio. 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 Moto ule ule wa kufunga magoli ya mpira.
Sister Rosemary Hassan Kwepete, mimi nashukuru sana kuwa pamoja nami katika kipindi hiki siku ya leo, na umetushirikisha mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa ambaye hafahamu basi anaweza akafahamu sana. Lakini kwa kuelekea ukingoni, mimi nikukaribishe utufungie kipindi chetu kwa sala.
Ndio.
Baada ya kufunga kipindi chetu kwa sala, nitawaambia watazamaji kinachofuata ni nini. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa zawadi ya wito ambao umetupatia. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye mweza wa yote. Tunazidi kuomba baraka zako ndani ya shirika letu na ndani ya kanisa Katoliki. Uwabariki watawa wote wa kike na wa kiume. Uwajalie neema ya kuitikia wito wako na kusema ndio kila siku ya maisha yao. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, vile ambavyo umevisikia katika kipindi chetu cha leo toka kwake Sister Rosemary Hassan Haji Kwepete, Mimi sina cha kuongezea sana, lakini kabla hatujafunga kipindi cha leo, mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nyuma ya kamera alikuwa ni Ibrahim Goris, lakini tukupeleke ukaone. Sister ametuambia ni mchezaji mzuri sana wa mpira na mahiri, nami nikasema isiwe tabu sana, tutasogeza mpira karibu tuone bado upo mguuni au umepotea. Ungana pamoja nami tuweze kumalizia kipindi hiki kwa kuona vipaji. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo amekwambia sister, haya mambo tunaweza sisi wakaka, lakini yeye anasema ni fundi wa haya mambo. Sister, hebu waonyeshe kidogo unawezaje wezaje haya mambo kidogo.
Oh, sawa sawa.
Kweli ball control naiona ipo ya mguu. Haya, tupige dalana kidogo hapo.
Oho, sawa.
2, 3. Basi. Inatosha sana. Asante mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie siku njema kabisa. Nilikuwa naye Sister Rosemary Hassan Haji Kwepete. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Kipindi kilikuwa ni Wito Wangu. Tukutane wiki ijayo.